وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Suratul Baqara aya nambari 161 mpaka 163 ndio aya ambazo leo biidhnillah tabaraka wa taala tutaangazia aqwal alulama min almufassirin katika kuzifasiri aya hizi tatu, lakini awali tupate tafsiri ya mukhtasari ya aya hizi. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wakaendelea na kufuru yao mpaka umauti ukawakuta wakiwa kwenye ukafiri. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wa matu wa hum kuffar, na wakafa ile hali ni makafiri. Ulaika, hao, alaihim la'natullah, zipo juu yao laana za Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaikati, na laana za malaika, bimaana wataombewa laana na malaika, wanasi ajma'in, kama ambavyo wataombewa laana na watu wote. Khalidina fiha, watakaa humo kwa kudumu kwenye hizo laana au kwenye kile walicholipwa kwa mujibu wa hizo laana ambacho ni moto. La yukhaffafu anhum aladhabu, hawatopunguziwa adhabu, wala hum yunzarun, wala hawatocheleweshwa katika kuadhibiwa. Wa ilahukum ilahun wahid, na tambueni kwamba Mola wenu mnayetakiwa kumwabudu ni Mola mmoja tu, la ilaha illa huwa, hakuna Mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye mmoja, Arrahmanu Arrahim, ambaye ni mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Innal ladhina kafaru, ay innal ladhina jahadu nubuwata Mohammadyn sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika wale waliokufuru na katika yale wanayoyafanya kwenye ukafiri wao ni kupinga utume wa Mtume Mohammadyn sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakadhabu bihi, na wakamkadhibisha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, min alyahudi wan nasara wa sairi ahli almilali walmushrikina min abadati alawthan, wawe ni mayahudi au manasara au watu wenye mila nyingine katika washirikina wale ambao wenye kuabudu masanamu. Kwa hiyo wote waliokufuru, wawe ni mayahudi, wawe ni manasara, wawe makafiri tofauti na haya makundi mawili, kama vile wapagani wasiokuwa na dini kama wanavyodai wenyewe, wasioamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wote hawa wanakusanywa na jina la al-kuffar. Hivi ni vitengo tu. Al-mushrikuna, yani wale waliokuwa wanaabudu masanamu ni kitengo katika makafiri. Al-yahudu ni kitengo katika makafiri. An-nasara ni kitengo pia katika makafiri, na mapagani wasiokuwa na dini, wasiokuwa na Mungu kwa mujibu wa maneno yao, wao pia wanamezwa na jina makafiri. Innal ladhina kafaru, sasa hakika wale waliokufuru, na cha kwanza walichokufuru ni mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakamkufuru na kumkataa Mtume Muhammad Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wamatu wa hum kuffar, ay matu wa hum ala juhudihim dhalika wa takdhibihim Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakafa ile hali bado walikuwa katika ukaidi wao wa kumpinga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumkadhibisha Mtume alayhi salatu wassalam. Ulaika, watu wenye sifa hizi waliokuwa makafiri na wakafa kwenye ukafiri wao, hawajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawajabadilisha imani yao kutoka kwenye imani batili kuja kwenye imani sahihi. Ulaika, watu hao, alaihim, ipo juu yao, la'natullahi, la'na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay faulaika alladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, hawa ambao ni makafiri na wakafa kwenye ukafiri wao, alaihim la'natullahi, itateremka juu yao laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeeleza katika majlisi iliyopita maana ya laana, tukasema al-la'nu huwa al-ib'ad wat-tard, wal-murad bidhalika al-ib'ad wat-tard min rahmatillah. Maana ya laana ni kuwekwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kutimuliwa, kutolewa kwenye rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alaihim la'natullah, hao ipo juu yao laana ya Allah, bimaana Allah ataweka mbali na rahma zake na huruma zake. Wal malaika, lakini vile vile watalaaniwa na malaika. Na malaika kuwalaani hawa watu ni kuwaombea laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kusema Allahumma al'anhum, ewe Allah walaani hawa watu. Qala wannasi ajma'in, na watu wote watawalani makafiri waliokufa kwenye ukafiri, wanalaaniwa na watu wote. Hahuna mas'alatani, kwenye aya hii kuna masala mawili muhimu ya kuyaangazia. Alula, masala ya kwanza ni hitimisho la aya hii, wannasi ajma'in, kwamba hawa watu watalaaniwa na watu wote. Allah akasema watu, lakini akakamilisha ajma'in, watu wote. Na unapozungumza watu wote, wanaingia Waislamu na wanaingia wasiokuwa Waislamu. Ndiyo inavyoeleweka haraka haraka kupitia neno watu wote. Lakini wanasema ahlul ilmi katika kulidadavua hili na kuliweka bayana, atakayeuliza swali hili tunaweza kumjibu kwa moja kati ya majibu matatu, kwamba je, hao watu wote na makafiri pia na wao wanaingia kwamba watawalaani makafiri wenzao? Wanasema jibu la kwanza, anna la'nata min akthari an-nasi yutlaqu 'alayha la'natu an-nasi taghliban li hukmi al-akthari 'ala al-aqall. Tunaweza tukasema kwamba hapa watakaoomba laana kuwaombea makafiri ni waumini, na waumini wamezingatiwa kwa idadi kubwa walionayo, na mara zote idadi kubwa inaweza ikawakilisha idadi ndogo iliyobakia, pakasema watu wote, ile hali si watu wote, bali ni wingi wao au wengi wao katika hao watu. Kwa hiyo wanasi ajma'in wanasema inabaki pale pale watu wote, lakini almuradu bidhalika almu'minun, ndio ambao wataombea laana alkuffar. Na wanasema vile vile tunaweza tukajibu kwamba kullu ahadin yal'anu adh-dhalima wa idha la'ana al-kafiru adh-dhalima faqad la'ana nafsahu, kama anavyosema al-Imamu as-Suddi. Kila mmoja ni kawaida kumlani dhalimu, hata asiyekuwa Muislamu anapodhulumiwa humlani dhalimu, kwamba Mungu akulani, ulichonifanyia si cha sawa. Qala wa idha la'ana al-kafiru adh-dhalima faqad la'ana nafsahu, na siku zote kafiri atakapomlani dhalimu ina maana ameilani pia nafsi yake, kwa sababu naye pia ni dhalimu. Qala Allah tabaraka wa taala, wal kafiruna humu dhalimun, na makafiri ndiyo madhalimu. Kwa hiyo hata wao kwa wao vile vile hulaaniana. Aljawabu thalith wala'allahu alaqrab ila alaya, jawabu la tatu ambalo inawezekana ndio liko karibu zaidi na maana ya aya ni maneno ya Abu Aliya, anasema almuradu bihi yawm alqiyama, laana zinazokusudiwa hapa kwamba hawa makafiri watalaaniwa na watu wote, jambo hili litatokea siku ya Kiyama.
Bimaana hata makafiri watawaombea laana wale viongozi wao waliwatoa katika mstari wa sawa katika hii dunia, kama qala Allah tabaraka wa taala, thumma yawma alqiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da, kisha tambueni kwamba siku ya kiyama mtapingana nyinyi kwa nyinyi. Yule aliyekuwa anawalingania wenzake katika batili atakuja kuwakataa wale aliokuwa anawalingania. Yakfuru ba'dukum ba'da, akiwemo mastawao shaitani. Shaitani atawakufuru wenzake, kwa maana atawapinga na atawakatalia. Wayal'anu ba'dukum ba'da, na mtalaaniana baadhi yenu kwa baadhi, nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo walmalaikati wannasi ajma'in, hawa watu wataombewa laana na malaika, lakini wataombewa laana na watu wote wakiwemo makafiri wao kwa wao wataombeana laana siku ya kiyama, kwa mujibu wa aya nyingine ambazo zimeweka bayana zaidi maana iliyokusudiwa kwenye aya hii. Almas'ala thaniya, jambo la pili ambalo ni muhimu kulijadili kwenye aya hii, amelijadili vile vile katika wafasiri Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hiya almas'ala almutaalliqa bil'an almuayyan, ni mas'ala yanayohusiana na kumlaani mtu maalum. Kwenye kipengele hiki tunaweza kuwagawanya watu kwenye makundi matatu ili tujue ni nani ambaye anaweza ama inafaa kumuombea laana na ni nani ambaye haifai kumuombea laana. Kundi la kwanza wanasema ahlul ilmi la khilafa fi jawazi la'ni al-kuffar, hakuna ikhtilaf kwamba inafaa kuwalani makafiri kwa ujumla wao. La'natullahi ala al-kafirin, la'natullahi ala adh-dhalimin, laysa fi dhalika mani', hamna kizuizi katika hili, kwa sababu unayemlaani si kafiri maalum, ni makafiri wote kwa ujumla wao kwa sifa ya ukafiri walio nayo. Na wanasema Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu na viongozi waliokuja baada yake walikuwa wanasikika katika dua ya kunut, hususan 15 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan, katika dua wanazoziomba kwenye kunutul witr walikuwa wanawaombea vile vile laana makafiri. Allahumma qatil al-kafarata alladhina yasudduna an sabilik, wa maana qatil il'an, ewe Allah walani makafiri wale ambao wanazuia njia yako, hawataki watu waingie kwenye dini yako. Kwa hiyo hakuna ikhtilafu juu ya kufaa kuwalaani makafiri biumumihim, kwa sifa ya kwamba wao ni makafiri. Dhahiri eh? Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, la'nu al-kafir al-muayyan, kumlaani kafiri maalum. Inawezekana kwa jina lake, Allahumma al'an fulanan, ewe Allah mlaani fulani. Wameafikiana ahlul ilmi kwamba kafiri huyo ikiwa amekufa kwenye ukafiri, laysa fi la'nihi bas, kwenye kumlaani hakuna katazo. Unapomtaja Firaun unasema alayhi la'natullah, sababu hatuna shaka kwamba Firaun Allah amemweka mbali na rahma yake, ndio maana amekufa kafiri. Kwa hiyo anasema kafiri ambaye tayari ameshakufa si vibaya kumlaani yeye kama yeye. Lakini tuje kwa yule kafiri ambaye yuko hai. Hapa wanachuoni wamekhtalifiana ila madhhabaini, yakapatikana madhehebu mawili. Dhahaba jama'atun min alulamai ila annahu la yul'anu li'annahu la nadri bima yukhtamu la. Baadhi ya wanachuoni wanasema haifai kumlaani kafiri maalum madamu yungali hai. Kwa nini? Kwa sababu hatujui mwisho wake utakuwaje. Alas kadhalika inawezekana leo ni kafiri, lakini kesho Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia milango ya hidaya, akaiona haki, akawa ni katika Waislamu. Na hawa wenye kauli hii katika aya walizozitumia ni hii aya ambayo leo tunaifasiri, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kwa hiyo akaweka sharti hapa wa matu wa hum kuffar, ndio wanalaaniwa na watu. Kwa hiyo kama ameshakufa unamlaani, lakini wanasema madamu yungali hai huyu hatujafunguliwa mlango wa kumlaani, wa in kana kafira, hata kama atakuwa ni kafiri. Limadha? Lianna la nadri bima yuhtamu la, sababu hatujui mwisho wake utakuwaje. Waqala taifatun ukhra, lakini kundi jingine likasema Yajuzu la'nu al-kafiri al-muayyan, inafaa kumlani kafiri maalum. Na katika wanachuoni walioitetea kauli hii ni mwanachuoni wa kimadhehebu ya Imamu Malik maruf Abu Bakar Ibn al-Arabi al-Maliki al-madhhab. Yeye anasema hivi: qala li kathiru min ashiyakhi, walimu wangu wengi waliwahi kuniambia, innal kafira almuayyana la yajuzu la'nuhu, kafiri maalum haifai kumlani. Anasema nilivyoambiwa na walimu wangu, haifai kumlani kafiri maalum, lianna inda almuwafati la tu'lam, kwa sababu haijulikani mwisho wake utakuwaje. Na Allah ameweka sharti kwenye aya hii kwamba yule anayelaaniwa ni yule aliyekufa kwenye ukafiri. Anasema nimeambiwa hivyo na mashekh zangu. Kisha akataja dalili ambazo amezisikia kutoka kwa mashekh zake, lakini mwisho akasema wasahihu indi, lakini kauli iliyo sawa kwa mujibu wa utafiti wangu, jawazu la'nihi lidhahiri halihi, ni kufaa kumlani kafiri kwa dhahiri ya hali yake. Qala kajawazi qitalihi wa qatlihi, kama ambavyo inafaa kumuua au kumpiga vita. Tunamuua au tunampiga vita kwa kumhukumu na hali alionayo muda ule, hatuangalii nini kitatokea baadaye. Kwa hiyo kama inafaa kumpiga vita na kumuua kwa ukafiri wake, anasema nafsu shay, inafaa pia kumuombea laana. Kisha akaleta hadithi, qala waqad ruwiya annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, na imepokelewa kuwa mtume amesema, Allahumma inna Amr ibn al-As hajani, ewe Allah shuhudia kwamba Amr ibn al-As amenifanyia hujuma, amenivunjia heshima kwa kutumia mashairi yake kunijeruhi mimi. Qad alima anni lastu bishairi, na yeye anajua kwamba mimi sio mshairi. Fal'anhu, ewe Allah na kuomba umlani. Allahumma wahjuhu adada ma hajani, ewe Allah na kuomba umlani kwa kiasi kile ambacho amenihujumu mimi. Kwa hiyo anasema Ibn al-Arabi fala'anahu, bwana mtume hapa akamlani mtu maalum ile hali bado yungali hai. Lakini wanasema ahlul ilmi, الدليل الذي استدل به ابن العربي ضعيف, dalili ambayo ameitumia Ibn al-Arabi hadithi hii si hadithi sahihi, bali wanasema ahlul ilmi mawdu, wengine wanasema munkar, wengine wanasema ni batil. Yani ni hadithi ambayo imefikia kilele kwenye udhaifu, kwa sababu ukisikia hadithi maudhu, ukisikia munkar, ukisikia batil, maana hiyo hadithi hakuna namna ya kuinyoosha ili inyooke, ni hadithi ya kutupiliwa mbali. Lakini kuna kitu cha kumuongezea Ibn al-Arabi katika mawqifu yake hii, ijapokuwa kuna faida ametupa. Faida aliyotupa ni kwamba na wewe ukiwa msomi umefikia daraja ya kujitahidi, si lazima ufanye taklidi kwa shekhe wako. Shekhe anaweza akasema hivi, ikakudhihirikia dalili ambayo ni tofauti na kauli ya shekhe wako, ukaacha kauli ya shekhe wako ukafuata ile dalili ambayo unaona ni dalili sahihi. Lakini maadhalika amepata dalili, lakini inaonekana hakubaini kwamba dalili yake si yenye nguvu bali ni dhaifu. Ila yapo matukio mengine ambayo imethibiti bwana mtume kuwalaani baadhi ya watu, wanachuoni wakazitumia dalili hizo kwamba asili haifai kumlani kafiri maalum madamu yungali hai, ila inafaa umlani ambaye yungali hai kwa dalili maalum. Sawa sawa, kwa dalili maalum. Na miongoni mwa dalili labda awe mtume kamlani mtu huyo, na wewe uko zama hizo, inafaa na wewe kumlani akiwa bado yuko hai, kwa kuwa kuna dalili inayomuhusisha yeye kwamba kaombewa laana na bwana mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo alladhi yadhhar wallahu a'lam, alkafiru almuayyan la yul'an ma dama hayyan, kafiri maalum hawezi kuombewa laana madamu yungali hai. Dhahiri. Na kama una cha kumuombea kafiri maalum, basi muombee hidayah min Allah subhanahu wa ta'ala, muombee Allah amuongoze. Kundi la tatu, al-asi al-muayyan, ni muislamu ambaye anafanya maasiya. Hapa pia anasema Ibn al-Arabi, wa huwa sahih, la yajuzu la'nuhu ittifaqan.
Muislamu ambaye anafanya maasi na maasi hayo hayajamtoa katika Uislamu, haifai kumlaani Muislamu huyo kwa itifaki ya wanachuoni. ما الدليل على ذلك؟ يقول لما روي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جيء إليه بشارب خمر مرارا، وحديث ambayo ni sahihi. Kuna mmoja katika masahaba Allah alimpa mtihani wa kuwa anapenda sana vilevi, anapenda sana pombe, na aliletwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zaidi ya mara moja akiwa amelewa. Wenyewe alikuwa anamuita al-himar, ndiyo lakabu yake. Faqala ba'd man hadarahu ma lahu la'anahu Allah. Siku moja ameletwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wale waliokuwepo pale wakachukizwa kwamba huyu bwana kila siku analetwa amelewa amelewa, wakasema ana nini huyu, Allah amlaani, ma akthara ma yu'ta bihi, analetwa sana kwa Mtume akiwa amelewa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema la takunu a'wanan lishaitani ala akhikum, msiwe wasaidizi wa sheitani dhidi ya ndugu yenu. Kisha akasema la tal'anuhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, msimlani kwani huyu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda mtume wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kunywa pombe ni kabira min kabairi dhunub, lakini anayekunywa pombe ma lam yastahillahu la yakhruju bihi min alislam. Muislamu anaelewa madamu hajaitakidi kwamba pombe ni halali, hakuna sehemu imeharamishwa. Akiwa anaitakidi kwamba pombe ni halali na amesimamishiwa hoja amekataa, huyu anatoka kwenye Uislamu. Lakini Muislamu ambaye ni mlevi na anaamini kwamba kulewa ni haramu, kulewa haifai, wanasema ahlul ilmi huyu amefanya dhambi kubwa, lakini hajatoka katika Uislamu. Dhahiri. Na imekuja kwenye baadhi ya athar kwamba anaelewa akisimamishiwa hadi mara ya kwanza haikumkomoa, akarudia tena atasimamishiwa mara ya pili, ikifika mara nne anatakiwa auawe. Wanasema maana hii athar, kule kuuawa sio hadi ya mnywaji pombe, lakini kuuawa ni taazir. Bimaana alhakim alqadhi sultan akiona kwamba huyu hakomi isipokuwa kwa kumkata shingo, basi atamkata shingo na itakuwa kukatwa shingo muda huo ni halali, lakini ta'ziran la haddan, ta'ziran la hadda. Na mlango wa ta'zir bimaana kuumbua ni mlango ambao uko wazi kwa wale ambao wana mamlaka, hata kwa madhambi ambayo tayari amewekewa haddi. Lakini kama mtu atasimamishiwa haddi na bado haijamzuia, alqadhi alhakim sultan anaweza akamuongezea ile adhabu, lakini ile nyongeza haiitwi haddi, inaitwa ta'zir, kama alivyofanya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kwa walevi. Yani haddi ya mlevi ni bakora ngapi? 40. Kwa hiyo bwana mtume walevi alikuwa anawatia bakora 40. Abu Bakar nafsu shay. Umar mwanzo mwanzo ilikuwa anawatia 40, lakini ilifika wakati mikoani huko wilayani watu wakawa wanalewa kupitiliza, hata wakitiwa bakora hawakomi. Akasema hawa lazima tuangalilie namna. Baada ya 40 akaongeza 40 zake zikawa 80. Kwa hiyo hizi 40 ni haddan, na hizi 40 zinaongeza ili ziwe 80 zinaitwa ta'zir. Wakati wa Uthman ibn Affan aliletwa mlevi, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu akamwambia Ali ibn Abi Talib kamsimamishie had. Ali ibn Abi Talib akasema bwana mtume kawachapa 40, Abu Bakar kawachapa 40, Umar kawachapa 80, na hizi zote ni sunna, ila 40 ndio naipenda zaidi. Kwa hiyo hii inaitwa ta'zir, ziada ya had. Na kuna yale makosa ambayo ni makosa lakini hayajawekewa had. Haya ni makosa ambayo moja kwa moja hukumu yake ni ta'zir, kwa maana al-imam anaangalia kipi anatakiwa amfanye huyu mtu ambacho anahisi kitamzuia kurudia hili kosa ambalo amelifanya. Mathalan azani, mtu aliyezini, tunajua haddu zina labda kwa mtu ambaye ni bikra, na bikra kisheria ni yule ambaye hajawahi kuingia kwenye ndoa ya halali, sawa sawa. Huyu ndio bikra kisheria. Huyu amezini, hadi yake ni bakora ngapi? Bakora 100. Dhahiri.
Hadi yake ni bakora 100 shar'an, anatandikwa bakora 100. Na yule ambaye amezini ile hali tayari alishakuwa katika maisha ya ndoa, nini hukumu yake? Ha? Yurjam hatta almaut. Huyu anapigwa mawe mpaka anakufa. Kitu gani nilikuwa nataka niseme mpaka nimetaja hadi ya mzinifu na nyinyi mmeshasahau? Tayib, zina ni dhambi ambayo limewekewa hadi, lakini kuna masharti sawa sawa, ili tuthibitishe kwamba huyu amezini kuwe na 1, 2, 3, 4, 5, ikiwemo watu wanne kushuhudia, tena wameshuhudia tendo lenyewe la zinaa linafanyika. Lakini kikifanyika kitu ambacho ni duna zina, ni chini ya zinaa, ni katika njia za zinaa, labda wamekutwa vijana wawili kichochoroni huko wanashikana shikana, hawajazini, lakini wamefanya mukaddimatu zina. Hili walilofanya ni kosa, lakini hawawezi kufanyiwa hadi ya zinaa, wanafanyiwa ta'zir. Bimaana kadhia yao inapofika kwa kiongozi, kiongozi anawakadiria, na inawezekana adhabu ya kukadiriwa ikawa kubwa kuliko hadi, inawezekana. Kwa hiyo anachoangalia kiongozi ni yale maslahi, kwamba hawa kwa hili walilolifanya, ngoja tuwatembeze mjini, mbiu ya mgambo, mbiu ya mgambo, watu wote wananyamaza, wanasikiliza, jamani fulani na fulani tumewafumania sehemu fulani, watu wanasonga mbele. Ala kullin, turudi katika hiki kipengele namba 3, kumlani al-asi al-muayyan. As-sahihu annahu la yajuz, haifai kumlani Muislamu hata kama ana madhambi kiasi gani, maadamu hayo madhambi hayajamtoa katika Uislamu. Na hapa tunatambua makosa ya baadhi ya wale ambao wana hamasa. Kuna watu wana hamasa, inapotokea Muislamu mwenzao amekosea, amefanya dhambi, inawezekana ni dhambi kubwa, katika kuonyesha kwamba wamekerwa, wanaweza wakamlani dhahiri shahiri, Allah amlaani fulani, siwezi kuswali nyuma yake, kafanya 1 2 3 4 5, naye ni Muislamu na bado yungali hai, na anajua kwamba hili kosa alilolifanya ndugu yake halijamtoa katika iman, hilo halifai. Yalishatokea kipindi fulani, kuna bwana bungeni, sijui alifanya nini kamwe. Kwa hiyo wanaharakati walimlaani kupitiliza. Inawezekana alichokifanya ni kosa kama Muislamu, lakini ma lam yastahilla dhalika, hawezi kutoka katika Uislamu. Fa idha kana dhalika kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, haifai kumlaani. Kundi la nne na la mwisho ambalo tunamalizia katika kipengele cha laana, la'nul asi mutlaqan, ni kumlaani yule mwenye kufanya maasi kwa ujumla bila ya kumwainisha. Na hii wanaita al-la'nu bilwasfi, kulaani kwa wasifu, sio kwa dhati. Al-la'nu bilwasfi. Wanasema yajuzu ijma'an, hili linafaa kwa itifaki ya wanachuoni, kumlani al-asi, mtu anayefanya maasi bila ya kumwainisha. Yani Allah amlani mnywa pombe, hujamtaja ni nani, unamwombea tu laana. Kwa hiyo kila atakayejipendekeza katika unywaji pombe, laana inamhusu. Mimi sijamtaja mtu, nimetaja sifa, al-la'nu bilwasf. Na hii imekuja sana katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na hadithi ninazitambua, lakini miongoni mwa hizo ni maneno yake alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu sariqa yasriqu albaydata fatuqta yaduhu, Allah amlani mwizi ambaye anaiba yai na inakuwa ni sababu ya mkono wake kukatwa. Hatumjui huyo mwizi ni nani, lakini sisi tumemlaani atakayekuwa na sifa hii ya kuiba. Kwa hiyo hii inaitwa la'nul asi mutlaqan au al-la'nu bilwasfi. La'ana Allahu as-sariqa yasriqu al-baydata, Allah amlani mwizi ambaye anaiba yai, fatuqta yaduhu, ukakatwa mkono wake. Na sisi tunajua kwenye kuiba, ili mtu akatwe mkono kuna masharti kadhaa. Miongoni mwa hayo an yablugha almalu nisaban, kile alichokiiba lazima kifike kiwango kilichowekwa na sheria ndio akatwe mkono. Na nisab ni rubu dinar, robo dinar, takriban kama 100,000 hivi, ad-dinaru dhahabi takriban, kwa mahesabu tulikuwa tunapigiwa pigiwa hapo mwanzo, ni wastani wa mali yenye thamani ya 100,000 takriban, ndio rubu dinar, ad-dinaru dhahabi. Lakini hapa bwana Mtume kataja yai, yani wale waliotembea duniani wanisaidie, yani sehemu gani ulikwenda ukaona yai linauzwa ghali kuliko sehemu zote duniani?
Lakini haliwezi kufika nafikiri 50,000 ya Tanzania. Katika wale waliotembea kwamba kuna sehemu kakuta yai linauzwa ghali, mayai haya ya kawaida. Sidhani kama ulishawahi kukutana na sehemu yai linauzwa 50,000. Ha? Hata 5,000. Wewe umeenda wapi teacher? Yake usije ukatupa bei za Ngarnaro. Tayib, nukta ninayoikusudia hapa, Bwana Mtume kataja yai, na tunajua yai ni bidhaa ambayo thamani yake ni duni, alaysa kadhalika? Lakini amesema laana Allahu sariqa yasriqu albaydata fatuqta yaduhu. Je, ina maana anaiba yai anakatwa mkono? Tukisema naam, ile hadithi ya nisabu itakuwa haina maana, sababu hata anaiba malapa ambayo ni 1000, 1500, 2000 anatakiwa akatwe mkono, alaysa kadhalika? Anaiba saa ya 10,000 anatakiwa akatwe mkono. Wa hadha la yasihu. Lakini maana ya hii hadithi yasriqu albayda, hapa Bwana Mtume anaelezea mwanzo wa wizi. Na siku zote mwizi huanza polepole. Leo kaiba yai, kesho kutwa ataiba kingine, kesho kutwa ataiba kingine, mwisho wa siku atakuja kuiba kitu ambacho kinafika nisab na itakuwa ni sababu ya yeye kukatwa mkono. Ndicho alichokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huku dokoa dokoa vitu vidogo vidogo ni sababu ya kumfanya mtu aondoe hofu ya kuogopa vitu vya watu. Itafika wakati ataiba kitu kikubwa na itakuwa sababu ya kukatwa mkono wake. Ikiwa huyo ambaye anaiba kitu kilichopo chini ya nisab, sheria hairuhusu akatwe mkono. Kama hairuhusu, ina maana anafanyiwa kitu kingine ambacho kinaitwa ta'zir, haachwi salama. Anayefanya kosa ambalo kisheria, narudia, kisheria limewekewa had, lakini kosa lile likawa halijakamilisha yale masharti ya kufanyiwa had, anatoka kwenye hadi anakuja kwenye nini? Anakuja kwenye ta'zir. Mfano mwingine ili tuelewane vizuri. Katika masharti ya mtu kukatwa mkono anapoiba, an yasriqa fi hirzin mithli, ay an yakuna almalu fi hirzin mithli, lazima kile alichokiiba kiwe kimewekwa sehemu ambayo ni kawaida kuwekwa hapo, ndiyo sehemu ambayo hicho kitu kinatunzwa. Alas kadhalika, akiiba hapo kweli sharti hili litakuwa limekamilika, lakini tofauti na hapo hili sharti litakuwa halijakamilika. Mathalan, tukiingia msikitini viatu tunaacha pale nje, ndiyo sehemu hasa ya kuwekea viatu. Kwa hiyo tujalie mtu amekuja pale ameiba kiatu chenye thamani ambayo inafika nisab, tunasema huyu anatakiwa akatwe mkono. Kwa nini? Kwa sababu hivi viatu hatujavitelekeza pale, tumeviweka, na ndiyo sehemu sahihi ya kuweka viatu. Lakini tujalie mtu kaeka simu pale kwenye ngazi, anaingia msikitini kaacha viatu pale, alafu akaacha simu yake juu ya viatu, mtu akaja akapita na hiyo simu, huyu hakatwi mkono. Kwa nini? Kwa sababu pale sio sehemu ya kuweka simu, pale tunaweka viatu. Kwa hiyo hata kama tutampata atarudisha hiyo simu, hatutomsimamishia hadi, tutamfanyia kitu ambacho kinaitwa at-ta'zir. Maana yake ni kwamba wenye mali watunze mali zao sehemu stahiki. Ndiyo maana ukija katika ahkamul wadi'a, wadi'a yani dhamana au amana ambayo mtu anakupa. E bana, simu yangu hii nihifadhie, mimi nina safari kidogo, labda sitaki kusafiri na hii simu. Simu hii ukaenda kuiweka sehemu ambayo kawaida simu inatakiwa iwekwe, labda umeiweka kwenye bedroom yako, umeifungia kwenye kabati, alaysa kadhalika, umeitunza mahala sahihi. Akaja mwizi akakuvamia akaiba hii simu, wewe hutakiwi kuilipa, itokee tu ihsan, lakini shar'an hukalifishwi kulipa hii simu, kwa sababu huu mpango wa kuibiwa huja upanga na simu uliiweka mahala sahihi. Lakini tujalie umeiweka mahala ambapo si sahihi, akapita mtu akaiharibu, hata mwanao, wewe unatakiwa uilipe, sababu umefanya uzembe katika kutunza amana. Dhahiri, wallahu a'lam. La'ana Allahu as-sariqa yasriqu al-baydata fatuqta'u yaduhu. Na hadithi mfano wa hizi ziko nyingi zinazoonyesha kama tulivyosema inafaa kumlani mtu kwa wasifu wake. La'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Ukijiingiza manake unataka hizo laana. Allah amemlani mla riba, nani hatumjui nani, lakini atakayekula riba anaingia. Laana Allahu alwashima walmustawshima, Allah amemlani mchora tatuu na anayeomba kuchorwa tatuu. Hatumjui nani, lakini ukitaka kuchorwa ama ukiwa unachora na wewe unaingia katika hii laana, hata kama utakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo anasema ajma alulama ala jawazi al-la'ni bilwasfi, wanachuoni wameafikiana Juu ya kufaa kulaani kwa wasifu. Na hukumu hizi za laana zinashabihiana kwa karibu na hukumu za kukufurisha, hukumu za kukufurisha. Lakini madamu munasaba huu haujafika, tusifungue mlango ambao inawezekana ukatutoa katika malengo. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, hakika wale waliokufuru wamemkadhibisha Allah wakamkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa matu wa hum kuffar, na wakafa na hali hiyo ya ukafiri, ulaika alaihim la'natullah, hawa zitawashukia juu yao laana za Allah, wal malaikati, na watalaaniwa na malaika, wanasi ajma'in, na watalaaniwa na watu wote. Khalidina fiha, watakaa humo kwa kudumu. Fiha aina fi laana au fi nari, watakaa humo milele, kwa maana kwenye hiyo laana waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukilaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, manake wewe ni wapi? Ni motoni. Kwa hiyo nasema ahlul ilmi inawezekana fiha fi laana au fi nari, kwa sababu hivi vyote vinalazimiana. Kama una laana basi moto unakuhusu, kama uko motoni na maana wewe ulilaaniwa ukaekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa tunazungumzia makafiri ambao ndio wenye wasifu wa laana hii. Makafiri hawa ni watu wa motoni kwa sababu wamelaaniwa, na kwa sababu ya laana Allah subhanahu wa ta'ala atawatia motoni. Khalidina fiha, watakaa humo milele, bimaana katika moto walioingia kwa laana walizolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema la yukhaffafu anhumul adhab. Hadha khabarun min Allah ta'ala an dawami al'adhabi abadan min ghairi tawqitin wala takhfif. La yukhaffafu anhumul adhabu, watakaa humo milele wala hawatopunguziwa adhabu. Maisha yalivyo fil janna, walioko kwenye pepo kila siku wanaongezewa neema, na walioko motoni kila siku wanaongezewa adhabu. La yukhaffafu anhumul adhab, hawatopunguziwa adhabu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wale waliokufuru makazi yao ni jahannam, haitokuja hukumu kwamba wafe labda wapumzike, wala hawatopunguziwa adhabu. Maisha yao yatakuwaje? Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, kila ngozi zao zinapoungua Allah anawabadilishia ngozi nyingine ili waendelee kuteseka, waendelee kuadhibika. Wanathibitisha wataalamu wa elimu ya viumbe kwamba binadamu ana ngozi kadhaa, si ndio? Na hii ya juu inaonekana ndiyo ambayo ina nguvu ya kupokea maumivu. Kwa hiyo labda hii ya juu ikitolewa, hata kama mtu anapata maumivu inakuwa ni maumivu sio makali sana, wallahu aalam. Lakini wameyasema hayo kwa mnasaba kwamba kwa nini Allah hapa anazibadilisha ngozi ili waendelee kupata adhabu, ili waendelee kuteseka, kwa sababu ngozi hii ya juu inapokea zaidi hisia kama ni ya maumivu au ya raha kuliko ngozi zinazofuata baada ya hapo ambazo ni ngozi nyembamba zaidi. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, kila ngozi zao zinapoungua zikaiva, tunawabadilishia ngozi nyingine waendelee kuonja adhabu. Maisha ya motoni la yukhaffafu anhum al'adhab, hujulikani uko hai wala hujulikani kuwa umekufa, ni mateso yasiyo na ukomo. Qala wala hum yundharun, ay wala hum yundharuna bima'dhira fayatadhiru, wala hawatocheleweshwa katika kuadhibiwa, hawatocheleweshwa, wapewe nafasi ya kujitetea ili wajitetee. Fayundharuna huna bimaana yuakharun, wa yundharuna min al-indhari la min an-nadhar. Wala hum yundharuna, wala hawatocheleweshwa, yani adhabu yao haitocheleweshwa, wala kutiwa motoni awali hawatocheleweshwa, muda tu utakapofika, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Wa hadha ka qawlihi ta'ala hadha yawmu la yantiquna wala yu'dhanu lahum fayatadhirun. Sababu mwanadamu amepewa umri wa kutosha, ikifika siku ya kiyama sio siku tena ya kutoa udhuru kwamba palikuwa moja mbili tatu, naomba fursa nyingine nikaishi. Huu mlango unakuwa haupo, ijapokuwa wataomba hiyo nafasi mpaka siku ya kiyama, wataomba nafasi makafiri ya kurudishwa duniani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia awalam nu'ammirkum Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir. Leo nyinyi mmeishi miaka 50, 40, 60, 20, 30, bado mnaomba tu fursa ya kwenda kuishi mwaka mmoja au mwezi mmoja au siku moja. Hatujakupeni umri ambao kwa mwenye akili ya kukumbuka ulikuwa unamtosha kabisa kuwaidhika na kukumbuka. Zaidi ya hapo sio umri tu, waja'akumun nadhir wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'dhum ashayb, muonyaji pia alikujieni ambaye ni Mtume Muhammad ala sahihi, wa huwa qawlu aljumhur. Lakini wengine wasema waja'akumun nadhir, mvi. Sawa sawa, mvi ni muonyaji huyu. Ukishaona mvi manake unakokwenda ni karibu zaidi kuliko ulikotoka. Ijapokuwa kabla ya mvi pia unaweza ukaondoka, lakini kila umri wako unapoongezeka una advantage kubwa ya kutotoka kuliko kubaki nasi. Waja'akumun nadhir. Kwa hiyo muda tena haupo wa kucheleweshwa. Adhabu yenu ikifika haicheleweshwi, kwa maana kule ndani ya moto hakuna adhabu inayocheleweshwa. Kila adhabu inakuja kwa muda wake. Na maisha ya watu wa motoni yani ni mateso tu. Wako ndani ya moto wakihitajia vyakula, mateso, vinywaji, mateso. Vyakula vyao la yusmin wala yughni min juu, matunda wanayopewa tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, maji wanayopewa ni hamiman wa ghassaqa. Alhamim ni maji ya moto, alghassaq ni mchanganyiko wa damu chafu na usaha, tena vya moto, ndio vinywaji vya ahlun nar. Vyakula vyao ni matunda ya shajaratu zaqum, mti ambao unaota katika moto wa jahannam, sehemu kwenye moto mkali Huu mti unaota huko ndio unatoa matunda, matunda yenyewe yana miba, ndio chakula chao. Kwa hiyo kweli njaa ipo, lakini chakula unachoomba ni chakula ambacho hakina sifa ya chakula. Jinsi maji yalivyokuwa makali, Allah anasema yashwil wujuh, inabambua uso. Yani maji ukiyaweka karibu yale ngozi ya uso inatoka. Hapo sio kwamba uko sehemu kuna baridi, kuna kivuli, hapana, uko ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billahi minan nar. Ndio maana patakapofunguliwa mlango baina ya ahli aljanna na ahli nar, wakazungumza, wataulizana maswali. Hey jamani, yale aliyokuwa amesema Allah mmeyapata au? Kweli sisi tumeyapata, na nyinyi sisi pia tumeyapata. Wanada ashabu an-nari ashab al-janna an nafidu alaina min al-ma au mimma razaqakum Allah. Jamaa zetu jamani, tulikuwa pamoja duniani, tunaombeni msaada. An nafidu alaina min al-ma, msaada tu wa maji, tumwagilieni maji. Au mimma razaqakum Allah, au chochote ambacho Allah amewaruzuku. Hali yetu huku si hali nzuri. Jibu lao wataambiwa nini? Inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Hata kama tuna nia ya kuwapa, lakini ni haram sisi kuwapa. Na leo katika maisha haya hatuwezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum aladhabu, watakaa katika moto wa jahannam milele, hawatopunguziwa adhabu, wala hum yundharun, wala hawatocheleweshwa katika kuadhibiwa. Tumalizie na aya ya mwisho, wa ilahukum ilahun wahid, na Mola wenu ambaye mnatakiwa kumwabudu ni Mola mmoja. Ay alladhi yastahiqu alaykum ayuha an-nas at-ta'ata lah wa yastawjibu minkum al-ibada ma'budun wahidun wa rabbun wahid, ambaye mnatakiwa kumtii na ni wajibu nyinyi kumwabudu ni Mola mmoja tu. Fala ta'budu ghaira, msimwabudu mwingine, wala tushriku ma'ahu siwa, wala msimshirikishe na mwingine. Wa ilahukum ilahun wahid, na Mola wenu mnayetakiwa kumwabudu ni Mola mmoja. Wanasema wanachuoni, aya hii unaweza ukaifasiri kwa maana nyingi. Miongoni mwa hizo, wa ilahukum ilahun wahidun ay la thaniya lahu fahuwa fi nafyi al-adad, kwa Mola wenu ni Mola mmoja, hana wapili wake. Hapa ni kupinga idadi kwamba Allah ni huyu, ni mmoja, hana wapili. Maana hiyo inakubalika kuthibitisha kwamba Allah ni mmoja, la thaniya lahu. Na Allah hili kalithibitisha kwenye aya nyingi kwamba yeye ni mmoja, hana wa pili. Akataja mifano ambayo inaingia kwenye akili za binadamu kwamba lau kungelikuwa na miungu wawili la fasadata, mbingu na ardhi zisingekwenda kwa utaratibu mzuri. Huyu leo anataka Arusha panyeshe, mwingine anataka jua. Sasa wanavutana, sisi tutaishije huku chini?
Maana mke na mume wakikosana wanaopata shida zaidi ni watoto. Kwa hiyo Allah akatumia akili ambayo wanadamu wanaweza wakaielewa kwa wepesi kabisa. Kwenye kampuni ambayo kuna mabosi wawili, yani lazima kutatokea mara nyingine sintofahamu, lazima vyeo vyao viachanishwe, kwamba huyu fulani na huyu fulani wakiwa nafasi moja, basi kutokea migongano ni kitu rahisi mno. Kwa hiyo Allah ni mmoja, ni mpweke. Qala wal akhar, na maana nyingine ambayo unaweza ukaifasiri wa ilahukum ilahun wahidun bimaana la sharika la. Allah hana mshirika, si katika uumbaji wake, si katika sifa zake, si katika majina yake, si katika chochote katika yale ambayo ni maalum kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilahukum ilahun wahidun, na Mola wenu ni Mola mmoja, hana mshirika. Na tunaweza pia tukafasiri wa ilahukum ilahun wahid ay la yataba'adu wala yanqasimu, Mola wenu ni mmoja hagawanyiki, kama wale waliosema kuna Mungu Baba, sijui Mwana na Roho Mtakatifu. Wao wanaamini ni mmoja, lakini amegawanyika kwenye hivi vitu vitatu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi tunaambiwa wa ilahukum ilahun wahid, Mola wenu ni Mola mmoja tu, la yatabaadu wala yanqasimu. Qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa ilahukum ilahun wahid, qala lamma hadhara ta'ala min kitman al-haqq, baada ya Allah kutahadharisha watu na kuificha haki, bayana, hapa anabainisha anna awwala ma yajibu idharuhu wala yajuzu kitmanuhu amru at-tauhid, kwamba jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulidhihirishe wala haifai kulificha ni masala mazima yanayohusiana na tauhid. Baada ya kuzungumzia kitmanul ilm, la kwanza analolithibitisha hapa Allah subhanahu wa ta'ala at-tauhid, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, wa ilahukum ilahun wahid. Ndio maana anatoa hii faida al-Imamu al-Qurtubi, anasema jambo la kwanza ambalo mtu atakiwa alibainishe yule mwenye elimu ni wahdaniyat Allah, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo manhajul anbiya fi da'wa, awwal ma yad'una an-nasa ilayhi at-tauhid. Jambo la kwanza ambalo walikuwa wanawalingania watu nini? Ni tauhid, kwa sababu la yastaqimu shay bighairi tauhid, hakuna kitu kitakaa sawa sawa kama hakuna tauhid. Ibada zetu haziwezi kuwa sawa, maisha yetu hayawezi kuwa sawa kama hatuna tauhid. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam miaka 13 yuko Makka anaipambania tauhid, na hata miaka 10 aliyokuwa Madina hakuacha kuipambania tauhid, aliendelea kuipambania tauhid. Lakini hiki kipindi cha Makka kilikuwa ni kipindi ambacho kina msisitizo zaidi, na hata aya zilizokuwa zinateremka ni aya ambazo zilikuwa zinagusa engo hizo, mambo ya upweke wa Allah, mambo ya watu kufufuliwa, mambo ya siku ya Kiyama, mambo ya kuamini malaika, kuamini Allah mwenyewe. Na hivi ndio vitu vya msingi katika masala ya tauhid na aqida ya Muislamu. Kwa hiyo aya hii katika faida ambayo kubwa tunaipata ni kwamba katika mambo ya kwanza ambayo mwenye elimu anatakiwa ayabainishe ni masala mazima yanayohusiana na tauhid. Ndio maana Muadh ibn Jabal wakati anatumwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenda Yaman, Bwana Mtume alimwambia innaka tati qauman ahla kitab, unakwenda kwa ahlu kitab huko, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. La kwanza ambalo unatakiwa walinganie ni tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema kutueleza sababu ya aya hii kuteremka. Qalat kufaru Quraish, makafiri wa Quraish waliwahi kumwambia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Muhammad udhkur lana nasaba rabbik. Jinsi walivyokuwa hawana adabu. Ewe Muhammadi, hebu tutajie nasaba ya Mungu wako, tukujua wewe ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Lu'ay ibn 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 mpaka huko mwisho. Na Mola wako naye ubini wake huu ukoje? Faanzala Allah Ta'ala surat al-Ikhlas wa hadhihi al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha surat al-Ikhlas. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ikawa ni aya ambayo imejibu yale maswali waliokuwa nayo na mengine ambayo yanaweza kujitokeza. Na Makuraishi waliuliza swali hili kwa sababu wao walipoambiwa muabuduni Mola mmoja, kidogo hii iliwapa changamoto, mmoja atatutosha kweli? Sababu wao walikuwa na masanamu zaidi ya 300, takriban 360 alikuwa kwenye Al-Kaaba, na kila sanamu lilikuwa limepewa sekta yake, kwamba hili sanamu la mvua, ukame ukishtadi watu wanakwenda kwa lile sanamu, hili sanamu la riziki, hili la watoto, sijui hili la kuangalia kwamba safari yako hii uende ama usiende. Wakanu yadribuna bilqidah, na walikuwa wanafanya hivyo mbele ya masanamu. Mtu ana safari yake anakwenda kujipigia kura mwenyewe, yani kwa mishale walioiandaa wenyewe, labda wana vikaratasi vitatu, kimoja kimeandikwa yes, kingine no, kingine kitupu, hakina kitu. Kwa hiyo wameviandaa wenyewe, wanakwenda kujipigia ramli pale, anazungusha mtu anatoa karatasi, akiona kile plain anasema bado Mungu hajakaa sawa, anarudisha tena, anakoroga, akitoa yes manake anaenda, akitoa no anabaki. Sasa walipoambiwa jamani muabuduni Mungu huyu mmoja, maana wao kilichokuwa kinawapa tabu, sisi tuna miungu 360 na kuna mambo hayafanikiwi. Idadi yote kubwa, mara nyingine tuomba mvua na hatupati mvua, tuomba watoto hatupati watoto. Sasa huyu Muhammad leo anataka tuabudu Mungu mmoja, si tuangamie sisi? 360 inafeli kutufanyia baadhi ya mambo yetu. Ndio maana wanastaajabu. Allah anatueleza katika sura Sad, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hii ni miungu yote hii anataka kuifuta tuachie Mungu mmoja, mambo ya maajabu haya. Itawezekana kweli? Kwa hiyo walikuwa wanataka nasaba angalau waone kwamba huyu Mungu hayuko mwenyewe, ili tuweze kumtumia. Ana baba yake hapa nyuma, ana babu yake, atakuwa na mjomba, atakuwa na shangazi, angalau kama yuko hivi atakuwa anafaa. Kwa hiyo wakawa wanamweka Allah katika level ya wanadamu kwa mujibu wa akili zao. Allah akawaambia lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, si kama hivyo mnavyomfikiria. Lakini pia ikateremka aya hii, wa ilahukum ilahun wahid. Qala Allah ta'ala la ilaha illa huwa, hakuna mola isipokuwa yeye. Nafyun wa ithbat. Na hapa kuna nguzo mbili za kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa, yani illa Allahul wahid. La ilaha illa huwa, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. La ilaha yastahiqu al-ibada illa Allah. La ilaha, Allah amepinga miungu yote. Hii inaitwa nafyun, nguzo ya kwanza katika nguzo za la ilaha illa Allah, kupinga. Illa huwa ithbat, baada ya kupinga alafu akathibitisha. Na unapopinga alafu ukathibitisha, ina maana kinachobakia ni hicho kimoja ulichokithibitisha. Hakuja isipokuwa mtu mmoja, anatakiwa abaki huyo huyo mmoja. Tukiona wawili manake wewe umetudanganya. Lakini ukisema amekuja mmoja, inawezekana kuna mwingine pia kaja, labda wewe hujamjua. Lakini hakuja isipokuwa mmoja, bimaana wewe unajua wale waliokuja vizuri na una uhakika kwamba aliyekuja ni mmoja. Kwa hiyo alithbat baada nafi katika maana zake ni kuonyesha uzito wa kuthibitisha yule aliyethibitishwa ama kile kilichothibitishwa. La ilaha illa huwa, qala awwaluha kufrun wa akhiruha iman, wa ma'nahu la ma'buda bihaqqin illa Allah. Na katika makosa kwenye kalimatu tauhid la ilaha illa Allah ni baadhi kuishia kwenye nusu, la ilaha la ilaha, basi ameishia hapo. Ukisema la ilaha watawakafta huna, maana umempinga mpaka Allah. Sababu la ilaha, hakuna Mungu, unatakiwa umalizie illa Allah. Na wengine la ilaha waisema wao illa Allah, wakasema wengine hapana, la ilaha waumini kule illa Allah. Kila mtu aseme kivyake, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa, hakuna mola isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anastahiki kuabudiwa, ndiye anastahiki kuombwa, ndiye anastahiki kuchinjiwa, ndiye anastahiki kutegemewa, na ibada zote anastahiki kufanyiwa ni huyu Allah mmoja. Thumma khatama Allahu Bismaini min asma'ihi alhusna la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim, mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Katika baadhi ya majalisi tulishawahi kudondoa baadhi ya aqwal ulama kwenye kufasiri haya majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo tukumbushane tu. Ar-Rahman Ar-Rahim ismani min asma'illahi subhanahu wa ta'ala, ni majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasahihu annahuma mukhtalifani fil ma'na, na sahihi ni kwamba haya majina mawili maana yake ni tofauti. Kwa mukhtasari, bimaana wapo waliosema maana yake ni moja, lakini as-sahih ni kwamba haya majina mawili yana maana mbili tofauti. Tumwangalie al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen Allamatul Qasim katika kuelezea tofauti baina haya majina mawili. Yeye hakuachana kwenye tofauti na hii maana ya Kiswahili, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Akasema hii ndio tafsiri yenye nguvu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kwa maana gani? Anasema baadhi wanachuoni wanasema Ar-Rahman ni rahmatun amma, ni rehma ya Allah kwa waja wake wote, muslimuhum wa kafiruhum. Na hii inaonyesha upana wa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inamhusu Muislam na asiyekuwa Muislam. Kwa nini anasema Ar-Rahman ala wazni fa'lan, na waznu wa fa'lan fi al-lugha al-arabiyya yadullu ala as-si'ati wal-imtila'. قد تقول هذا غضبان، يعني اشتد به الغضب، وهذا شبعان، يعني شبع كثيرا. وزن وفعلان katika lugha ya Kiarabu unatumika kuonyesha kwamba hicho kitu kipo kwa wingi. Kwa hiyo inasema Ar-Rahman inaonyesha wingi wa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wingi huu ndio maana wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni rahma ya Allah kwa waja wake wote. Kwenye Kiswahili tumesema Ar-Rahman mwingi wa rehma. Kwa hiyo kwa maana hii itakuwa iko sahihi. Qala Ar-Rahim rahma al-khassa, hii ni rahma maalum, wa hiya lilmu'minin, na rahma hii ni kwa waumini, kama qala ta'ala wa kana bilmu'minina rahima. Anasema hii ni kauli ya kwanza waliotofautisha baina ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Wanasema Ar-Rahman amma, Ar-Rahim khassa. Qala, anasema wengine wanasema hivi, Ar-Rahman yadullu ala sifa, Ar-Rahman inaonyesha kwamba Allah amesifika na sifa ya rahma, War-Rahim yadullu ala al-fi'li, na Ar-Rahim inaonyesha huruma ya Allah kuwahurumia waja. Kwa hiyo Ar-Rahman sifa, Ar-Rahim ni ile kuwahurumia sasa waja wake. Na akasema Sheikh Al-Uthaymeen, Ar-Rahim ala wazni fa'il bimaana fa'il. Ar-Rahim inatumika kwa ina wazni ya fa'il kwa maana ya fa'il, dua, mtendaji anayefanya kitu. Kwa hiyo Allah kwenye jina lake Ar-Rahim yadullu ala al-fi'l, inathibitisha kwamba yeye ni mwenye kufanya au mwenye kuwahurumia waja wake kwa huruma alionayo. Ndio maana Kiswahili tunasema Ar-Rahman mwingi wa rehma, Ar-Rahim mwenye kurehemu. Kwa hiyo cha kwanza tunathibitisha asifa, cha pili tunathibitisha al-fi'l. Qala al-allama wa hadha al-qawl huwa al-aqrab indi, na kauli hii ndiyo kauli iliyo karibu katika usahihi kwa mujibu wa utafiti wangu. Kwa maana kauli hii tunayotumia kwenye Kiswahili, Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na haya ni majina mawili lakini yana khususiyat mukhtalifa. Ar-Rahman khasun billah, haifai kutumia neno Ar-Rahman kwa yoyote asiyekuwa Allah, awe na huruma atakavyokuwa nayo, la yumkin an yusafa birrahman. Lakini Ar-Rahim anaweza akaitwa Ar-Rahim pia asiyekuwa Allah. Mtu aliye na huruma Kiarabu anamuita Rahim, ijapokuwa huruma ya binadamu haiwezi kafanana na huruma ya Allah dhahiri. Kwa hiyo Ar-Rahim anaweza akaitwa pia mwanadamu, lakini haifai kumuita mwanadamu Ar-Rahman. Qala Allah Ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina rauf rahim, fasamahu Allahu rahiman. Lakini hakuna yoyote katika mitume wa Allah, vipenzi wa Allah, ambao Allah kawaita Ar-Rahman. Ndio maana washirikina walikuwa hawalitaki jina la Ar-Rahman, walikuwa wanalipinga mno.
Katika sulhu al-Hudaybiyah, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipomwambia Ali aandike ule waraka wa suluhu, alimwambia uktub bismillahir rahmanir rahim. Suhail ibn Amr akalipinga hilo, akamwambia la taktub arrahman wala taktub arrahim fa inna la nadri ma arrahman walakin uktub bismika allahumma. Wakasema makafiri, usiandike arrahman arrahim, hatujui arrahman ni kitu gani wala arrahim ni kitu gani. Wanajua lakini wanampinga Allah. Ndio maana walikuwa wanasema la naarifu illa rahman al-yamama, wanamkusudia Musailimatul Kadhab. Rahmani wetu tunayemtambua ni Musailimatul Kadhab, huyu rahmani wako ni Muhammad hatumjui. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Mas'ala tuhitimishe pamoja na kuwa muda umetaraddadi, na mas'ala adhima ambao wanayataja wanachuoni, na hii ni kwa mujibu wa hadithi ambayo anaipokea Shahr ibn Haushab anna Asma ibn Yazid ibn Sakan an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, bwana mtume anasema ismullahi al-a'zam fi hatayn al-ayatayn. Allah katika majina yake kuna jina linaitwa jina kubwa zaidi, ismullahi al-a'zam. Na hili ismullahi al-a'zam, bwana mtume katika sifa ambazo amelisifia jina hili anasema yoyote atakayemuomba Allah kwa jina hili Allah atamjibu, atakayemuita Allah kwa jina hili Allah atamuitikia. Kwenye hadithi hii ya Shahr ibn Haushab amesema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wal hadithu hasanahu الشيخ الألباني قال عليه الصلاة والسلام اسم الله الأعظم في هاتين الآيتين, jina la Allah kubwa liko kwenye hizi aya mbili. Akasoma aya kwanza, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, aya hii. Kisha akasema alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ismullahi al-a'zam liko kwenye hizi aya mbili. Hii aya yetu ya leo tunayomalizia nayo 163 na aya ya pili katika suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hizi aya mbili ndio zimebeba jina la Allah kubwa zaidi. Lakini ni lipi hilo jina hapa? Sababu hapa tuna Ar-Rahman, tuna Ar-Rahim, tuna Al-Hayy, tuna Al-Qayyum, tuna Allah. Ukikusanya hizi aya mbili unatoa majina takriban matano: Ar-Rahman, Ar-Rahim, Allah, Al-Hayy, Al-Qayyum. Na kilichotumika sio asmaullahi al-uzma, ni ismullahi al-a'zam. Ndio maana ahlul ilmi ikhtalafu fi ta'yini al-ism al-a'zam ikhtilafan kathira, wamekhtalifiana ikhtilafu hana sana. Baadhi wametoa kauli 10, wamefikisha ikhtilafu katika kauli 14, wengine 20, wengine mpaka 40. Lakini kauli zenye mbili ni kauli zenye nguvu ni mbili au tatu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam samia rajulan, aliwahi kumsikia mtu anasema ihfadhu hadha ad-du'a, Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alimsikia mtu anaomba dua hii, Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Faqala alayhi salatu wassalam laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta. Bwana Mtume akasema huyu amemuomba Allah kwa jina lake kubwa ambalo akiomba kwa jina hilo hutoa na akiitwa huitika. Hebu tulitafute hilo jina la Allah. Allahumma ismul a'zam, Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Liko wapi hapa? As-samad. Tushaanza kukhtalifiana. Najua wengine watasema Allah. Kwa hiyo kama ambavyo picha imekorogeka kwa wanachuoni pia imepelekea mpaka zikafika kauli 40, lakini al-aqrab ila siha ni kauli mbili, wala sahu minhuma kauli moja. Kauli ya kwanza inasema ismullahi al-a'zam ni al-hayyul qayyum. Haya majina mawili yote yanakusanywa pamoja. Al-hayyul qayyum inakuwa ndio ismullahi al-a'zam, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kauli ya pili inasema ismullahi al-a'zam Allah. Allah ndio ismullahi al-a'zam.
Wa hadha alqawl aqrab ila siha. Na hii kauli inayosema Allah ndio ismullahi al-azam iko karibu zaidi na sahihi. Limadha? Sababu majina yote ya Allah huegemezwa kwa Allah, lakini Allah haliegemezwi katika majina mengine. Yani hata ukija Uswahilini, Mswahili anauliza, je, Mwenyezi Mungu ni katika majina ya Allah? Ushakuta mtu anauliza, je, Allah ni katika majina ya Mwenyezi Mungu? Ukija Uarabuni wanasema mfano Al-Alim ismu min asma'illah, Al-Hakim ismun min asma'illah, Al-Basir ismu min asma'illah. Na kinyume chake hatujawahi kusikia kwamba Allah ismu min asma'ir Rahman, Al-Hakim ismu min asma'i mfano As-Samad. Hii haipo. Kwa hiyo anasema Allah yani ndiyo jina adhim katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kama muhimili wa majina yote yaliyobakia katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wamelichambua sana jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika namna tofauti tofauti, lakini wakasema ni jina ambalo wengine wanasema ni jina ambalo halina chimbuko au ni jina ambalo halikusanyiki. Yani Rahim unaweza ukasema kuna Rahimu wawili, kuna Rahimu watatu katika lugha ya Kiarabu. Rahimun, Rahimani, Ruhama mfano. Kadhalika Al-Alim, Al-Alimani, Al-Ulama. Lakini Allah iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hata ukija katika lugha ya Kiswahili ndio maana wanasema tafsiri sahihi ya Allah ni Mwenyezi Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu la yuthanna wala yujma. Si ndio? Hata katika lugha ya Kiswahili Mwenyezi Mungu mmoja, wakiwa wawili unasemaje? Haiji yani hata ukitaka kusema wenyezi hatujawahi kusikia. Watatu pia hatujawahi kusikia, wallahu aalam. Kwa hiyo ashahid, wengi katika wanachuoni wameitia nguvu kauli inayosema ismullahi al-azam ni Allah, wallahu aalam. Ijapokuwa ipo kauli ya tatu, lakini hakuna haja ya kuitaja, tutosheke na hizi kauli mbili. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Hakika wale waliokufuru na wakafa katika kufuru yao, hao watapata laana za Allah kama ambavyo wataombewa laana na malaika na watu wote. Khalidina fiha, watabaki katika hizo laana kwa kudumu. La yukhaffafu anhum aladhabu, hawato khafifishiwa adhabu, wala hum yundharuna, wala hawatocheleweshwa katika kuadhibiwa. Wa ilahukum, natambueni kwamba Mola wenu mnayetakiwa kumwabudu ilahun wahidun, ni Mola mmoja, la ilaha illa huwa, hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye tu, Arrahmanu Arrahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Tulikuwa tutaje mnasaba wa kuhitimisha hizi aya kwa haya majina mawili, lakini muda tayari si rafiki, tutosheke na kile ambacho tumejaliwa kukiwasilisha. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khairan.